Mpenzi wangu, najivunia sana kuwa na wewe.
Pia mi najivunia kuwa na wewe, lakini
Lakini nini?
bibi yangu hapendi nikiwa nimesimama na wanaume
Kwa nini hapendi uwe na mwanaume?
kwa sababu bado niko chuo.
Eti kwa sababu uko chuo, hajui lolote kuhusu mapenzi.
Eh.
Rudi hapa. Wewe, mwachilie, njoo hapa. Njoo hapa, jipinda pinda nini, wajificha ficha wapi huko? Njoo hapa. Cheki kitakutandika wewe. Haro, nilikwambia nini kuhusu wanaume wewe? Alafu na dogo, yaani umetembea mtaa mzima umeona mtu akutembea naye ni dadangu, si ndio? Hivyo anachukuliaje? Yaani unapoa anachukulia baridi tu. Wasikieni na pachafu hii, msitake kuisoma na mtaizana na ondokeni hapo, mmejichanganya mmeenda acheni ujinga nyinyi. Ah! Sister. Sister kama sister. Mbona sera za kishamba hivyo? Kwa sister. Nikifanya hivi sati na kubania ama sikupi muda wako kama mtoto wa kike, lakini nasimama na majukumu yangu kama kaka mimi, ushaona? Siwezi kubali uharibikiwe na mimi niko hapa, itakuwa aibu kwangu. Kama vipi, badilisha mienendo, soma umalize kusoma, upate kazi yako utulie, afu vitu kama hivyo vitakuja vyenyewe, umenielewa ama?
Sawa, nimekuelewa.
Basi ndio umejirekebisha, ikijirudia tena mimi nitafanya kitu kibaya. Shwari.
Oa mwanangu, paka wapi?
Oi, time bad mwanangu, mihangaiko hapa na pale tu.
Au sio? Lazima uangaze miokoto bana.
Nini?
Hangaiko, hangaiko na wewe wapi na wapi?
Oa mwanangu, amjua vizuri huyo bana. Mwanangu mtoto wa kiume lazima angazie miokoto bana. Ah.
Oh, mwanangu miziki yangu ijui vizuri, tutasomana, ngoja nitoke kodi zangu, mshamba tu.
Oh, bana. Mama mwingine bana achilia bana. Oh mwanangu.
Kila.
Alafu cheki mazee. Huyu Trevor mazee ana mambo ya mchwara mchwara yani siku hizi.
Mambo gani hayo?
Simuelewi mwanangu.
Mambo gani hayo?
Ah, siku hizi abania bania mtoto wa kike.
Nani huyo?
Ah, si yule dada mwenye mtulinga au Karona.
Karo?
Yule dada mwenye mtulinga yani.
Sasa unaona, ni kweli ambanyie, so unajua yule ni mtoto wa shule bro, tena isitoshe shule ni dada yake wa.
Ah, mwana. Unajua mtoto ukimfungia fungia naye yapata zile skills yani ya kujitoa pale yani.
Ona.
Afu mwanangu akitoka hapo sasa atakuwa ashikike yani atakuwa kaka la moto vile.
Ona bro, mimi sina cha kushauri bro, juu ile familia naijua mimi.
Oh, anyosha shamba wawili.
Ile familia achana nayo, ile familia itakupoteza, naijua mimi ile familia bro.
Tampoteza kivipi? Mimi nakwambia yule jamaa chenye afanya si vizuri yani.
Ona.
Ansa mimi nishakwambia, lakini jua hivyo ile familia achana nayo, maana juu ile familia naijua mimi bro, achana nayo ile familia.
Ah, wewe jamaa hata kama ana ukubwa, hata kama yeye ndio mkubwa kwa ile familia, lakini bana tena anafanya si vizuri yani.
Utajikuta mahali pabaya bro.
Oye, bahati yako wewe, tafuta njia ujichenge mwanangu.
Nani? Mfuata nini hapa wewe?
Nimekufuata wewe.
Kakako hataki mahusiano yetu mimi na wewe.
Hebu achana na kakangu, mimi nimekufuata mimi. Eh? Hebu tuingie ndani basi.
Asa.
Kwani wewe kaka huwezi nisaidia wewe?
Ah, jambo dogo mbona lazima kusaidia kudondoa. Unajua kupepeta kwa.
Hebu jaribu.
Vitu vyenyewe hivi basi ndio mambo yangu.
Lakini usile.
Ah, si wajua kuonja lazima naye.
Ah, utavimaliza. Hata mbona uko hivyo lakini kwenda zako.
Ndio mila yetu kama Waswahili lazima tuonje. Mpaka dogo basi.
Ah ah.
Mawazo nini mdogo wangu?
Ah. Ndugu yangu ma stress, ndugu yangu mawazo mengi sana yani.
Sasa mawazo ndugu yangu, siueleze tujue ni mawazo gani ama mawazo ambao ana kipi?
Mapenzi.
Oh, kumbe umeyatimba.
Ah, sijatimba kaka, lakini ndio hivyo.
Kwa hivyo umeyakanyaga.
Ndio hivyo.
Ama ni kipi kenye kimefanya ambao umetokea unakuwa kwa mawazo kiasi hiki?
Alafu ukitiliwa kidogo anza kulalamika.
Haki na leo silalamiki leo. Hata ukiniwekea mmoja na supu hii mimi nakubali leo.
Mimi sikujui wewe.
Basi nitishe kidogo na dadangu.
Kadogo, si ndio?
Mbona napenda kilalamika basi mlishe leo. Aka nako ataka isingia mdomoni nipe huyu.
Shika.
Ah. Ngozi kweli.
Hebu.
Sina kusaidia kudondoa damu kubwa.
Achana nayo.
Sio kapuliza na nguvu wakaenda wote au pole pole.
Unanichukuliaje lakini?
Waweza fanya huu wainuke wote au waende na upepo.
Acha hata mimi nionje. Sio umeonja sana eh.
Ah, onja haina shida. Sasa wewe uchukua mkubwa.
Basi nachukua mdogo.
Labda nikushauri kitu kimoja. Kuna binti ambao nimesikia unamfuatilia na kakeka anatambulika kama Trevor.
Huyo huyo kaka.
Kakutibua.
Ndio huyo huyo.
Sasa ngoja nikwambie, haifiki jioni kama unatembea na dada yake kama hujakanyaga. Tutaonana siku nyingine.
Salima amekufa.
Ankufa.
Nakwambia Salima amekufa.
Kufa.
Amekufa.
Ankufa.
Nakwambia amekufa, Salima amekufa, Salima amekufa. Amekufa.
Wasemaje?
Nakwambia Salima amekufa. Karo. Karo. Ah, Trevor. Trevor.
Wewe mwanangu, huyo ambaye amefanya hiki kitendo sio mwingine isipokuwa Trevor.
Karo. Karo amka, Karo, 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 Karo amka. Karo.
Kafa mtu.
Bana.
Basi nini? Nilimuonya. Nakwambia mimi wakati nilikuwa nilimuonya huyo. Nilimkuja nikamfuata nikamwambia Trevor ni mbaya, hakunisikiza.
Hata mimi nilimwambia huyu.
Ameakanyaga. Ah, tutoka anza shughuli za kwanza kafa.
Ah, Trevor.
Habari yako?
Nzuri.
Kakako tumemkuta.
Nyinyi akina nani? Na mbona mwamtafuta?
Sisi ni maafisa wa usalama na tumekuja kumkamata kaka yako kwa kesi ya mauaji.
Mauaji?
Ya, na tunamhitaji. Tuitie.
Kaka! Trevor! Kaka! Trevor!
Semaje?
Njoo.
Jua ni kali, kelele kelele nyingi tu wanataka.
Kamati.